Nimepokea barua kabla ya mmoja wa wagombea akiomba kwamba wakala wake awe ni mwanachama wa chama ambaye siye mjumbe wa mkutano mkuu. Tumezoea kwa utamaduni wetu wa kikawaida wa kikanuni kwamba mawakala mara nyingi wanachukuliwa miongoni mwa wajumbe, lakini kanuni yetu haijakataza ya kichama kuwa na wakala miongoni mwa wanachama nje ya wajumbe. Kwa sababu hiyo, nililetewa barua na Mheshimiwa Tundu Lissu akitaarifu kwamba wakala wake ni Godbless Lema. Kwa Godbless Lema, waheshimiwa wajumbe wa mkutano, katika hatua ya uchaguzi hakuna kushangilia, hakuna kupiga kelele kwa jambo lolote. Kama una jambo unashangilia moyoni mwako au unapiga kelele moyoni mwako. Ni taratibu za kiuchaguzi tu kuhakikisha utulivu kwenye uchaguzi. Kwa Mheshimiwa Lema, naomba utoke huko ulipo uje ukae sehemu ambayo inahusika, ambayo si sehemu ya wajumbe, kwa sababu wewe si. Naomba kusiwe na makofi tafadhali. Naomba kusiwe na makofi yoyote. Tumeshaingia kwenye mchakato wa uchaguzi. Ushabiki wa wagombea uwekwe pembeni. Kulishakuwa na muda wa wagombea huko kwa mambo hayo. Sasa niwaombe sana katika hatua hii tuwe na utulivu wa kikao cha kiuchaguzi. DJ, naomba mziki wakati tunamalizia kuingiza watu ambao walikuwa wanakula, na baada ya muda mfupi zoezi la uhakiki lianze.